In their second day tour of Baringo and Nakuru counties, the president and his deputy led their charge to Rift Valley's commercial capital of Nakuru. And here a sea of humanity came out to receive them. The town literally came to a standstill. The locals lined up along Nakuru streets just to get a glimpse of the two leaders in a region considered their political bedrock. Uhuru and Ruto were also here to launch several government-initiated projects. At the center of these initiatives is a program to equip public hospitals with medical equipment for effective delivery of services to the public. Perhaps recalling the setbacks that the project had encountered, President Kenyatta charged that the county governors were in no moral capacity to reject the equipment.
Stahili sisi kama viongozi tupunguza punguze kelele. Tupunguza punguze kelele ndio tuweze kutatua shida za wananchi. Siasa sio uadui. Kila mtu anatafuta uongozi ndio atendee wananchi. Na kama hiyo ndio nia, wananchi wakishaamua tuje pamoja tufanye kazi kwa niaba ya wananchi.
After the hospital equipment launch at Nakuru Level 5 Hospital, Kenyatta and his deputy hit the road addressing several rallies in the packed town. They acknowledged their attachment to Nakuru, having signed the pact that brought together Jubilee through TNA and URP parties in 2012.
Mahali Jubilee ilizaliwa ni hapa Nakuru. Wakati watu wa Nakuru waliamua ya kwamba Wakenya kutoka pande zote, kutoka dini zote, kutoka kabila zote watafanya kazi pamoja, Jubilee ikazaliwa na serikali ya Jubilee ikaundwa.
And it is here that the head of state spoke of successful projects initiated by his government after ascendancy to power.
Kutoka wakati tulipata uhuru, kiasi cha wananchi wa Nakuru County ambao walikuwa wameunganishwa na stima ilikuwa wananchi 140,000 kwa miaka 50. Sisi serikali yetu ya Jubilee kwa huo muda sasa ambao tumekuwa kutoka 2013 mpaka sasa, tumeweza kuongeza idadi ya watu ambao wameunganishwa kwa huduma ya stima to another 130,000, almost double ile ilifanywa miaka 50.
And for this reason, the two leaders rallied area residents to back their ongoing efforts to form a party that will incorporate all segments of the population.
Ninyi watu wa Nakuru ndio mulisema na mkatupatia instructions ya kwamba tuunganishe Kenya iwe moja. Ni kweli ama si kweli? Na munaona vile rais na mimi na wengine tumesema liwe liwalo, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, Kenya hii lazima iungane.
According to them, the Jubilee Party remains the best bet to unite the country devoid of divisions. Faced with questions of uncertainty over the long-term sustainability of their political marriage,
Tuungane, tushirikiane, tuwe Jubilee pamoja, tujenge nchi yetu pamoja, tuweke Wakenya pamoja, na ndio tuweze kupata maendeleo ambayo yatakuwa ya manufaa kwa wananchi wetu. Na kwa viongozi, tutulize boli ya siasa, tuende kwanza tufanye kazi.
Uhuru and Ruto assured their supporters that their union is one that cannot be shaken. Eric Biegon reporting for Channel 1 News.